Ambapo Rais Uhuru Kenyatta ataelekea jijini Glasgow, Scotland hapo kesho, ambako ataungana na viongozi wengine duniani kwenye kongamano la 26 la Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya anga COP26. Rais ambaye ni miongoni mwa wale watakaohutubia kwenye kongamano la viongozi duniani ataongoza nchi hii katika kutetea utekelezaji kamili na kwa wakati ufaao kwa mkataba wa Paris kuhusu hali ya anga.
Kongamano la 26 la Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya anga lililosubiriwa kwa hamu linaandaliwa jijini Glasgow, Scotland, ambapo linawaleta pamoja wajumbe kutoka takriban nchi 200, huku viwango vya joto duniani vikiendelea kuongezeka kutokana na utoaji gesi kutoka kwa mafuta unaosababishwa na wanadamu. Viongozi duniani wanatarajiwa kubainisha jinsi watakavyopunguza utoaji gesi hiyo kufikia mwaka 2030. Rais wa kongamano hilo Alok Sharma ameonya kwamba kipindi cha kudumisha kiwango cha ongezeko la joto duniani katika nyuzi 1.5 kinakaribia kumalizika. Ni lengo ambalo viongozi duniani walikubaliana kuliafikia mwaka 2015 ili kuepusha madhara makubwa zaidi ya hali ya anga. Rais Uhuru Kenyatta ni miongoni mwa wale watakaohutubu kwenye kongamano la viongozi duniani, ambapo ataelezea hatua ambazo nchi hii inachukua kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga na kudhihirisha kwamba Kenya inaongoza katika juhudi za kukabiliana na hali hiyo katika kanda hii. Kenya ilikuwa nchi ya kwanza barani Afrika kupitisha sheria kuhusu mabadiliko ya hali ya anga mwaka 2016 na inatumia asilimia 90 ya kawi safi, huku ikilenga kufikia kiwango cha asilimia 100 kufikia mwaka 2030. Wakati huo huo, viongozi wa chumi tajiri zaidi duniani wanajaribu kuafikia mkataba kuhusu kuzuia mabadiliko ya hali ya anga kwenye kongamano la mataifa la G20 linaloandaliwa jijini Roma, Italia. Hawajatangaza maafikiano yoyote mapya kuhusu kupunguza utoaji gesi ya carbon katika miaka ijayo. Viongozi hao tayari wameidhinisha mkataba wa kimataifa ambapo faida za biashara kubwa kubwa zitakatwa ushuru wa takriban asilimia 15. Purity Museo, Darubini Wikendi.